Karibuni sana kwenye jambo letu la nchi. Sote tunafahamu ya kwamba tuna jambo kubwa wikendi hii, jambo la kuipeleka timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano ya AFCON kwa mara nyingine, kwa mara ya tatu. Binafsi nimelazimika kukatisha mapumziko yangu Vancouver, Canada. Nilikuwa huko kwa sababu kuna jambo kubwa wikendi hii, jambo la nchi. Mbona cheka bwana?
Nakufurahia kaka.
Ah, vizuri. Kwa kuwa ni jambo la nchi, nikasema hapana, siwezi kukaa ugenini wakati nchi yangu ipo kwenye... Shehe, tuko serious bwana.
Sawa.
Na yeye anacheka.
Na ukicheka cheka toa sauti. Kwa hiyo nikasema siwezi kukaa huku ughaibuni wakati nchi yangu ipo katikati ya mapambano. Ni lazima nirejee kwa ajili ya kuja kuipigania Tanzania. Jana nikaianza safari na nimefika hapa asubuhi na moja kwa moja,
Masaa mangapi Vancouver hapo? Masaa mangapi angani?
sio ndege za kuunganisha kama zenu mpaka upite Ethiopia si wapi, ni wow.
Sawa, mangapi? Masaa mangapi?
Masaa mengi ni Marekani kule.
Masaa mengi, sawa.
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuipigania Tanzania. Hii ni vita ambayo kila Mtanzania ana wajibu wa kushiriki kuona ya kwamba tunaipeleka Tanzania yetu AFCON. Tunafahamu mechi ya mwisho tuliwa disappoint wa Tanzania, tulipata matokeo mabaya dhidi ya Uganda tukafungwa, wengi walimaindi, na hiyo ndiyo raha kamili ya mpira wa miguu, ukifungwa lazima ukasirike, lakini lazima tunyanyuke kutokea pale tuendelee mbele zaidi. Kitu muhimu na kizuri ni kwamba bado tunayo nafasi ya kusonga mbele. Tuna alama 4 na mpinzani wetu wa karibu vile vile ana alama 4. Maana yake ni kwamba sisi sote kwa maana ya Tanzania na Uganda wote nafasi tunayo ya kusonga mbele. Lakini mwenye nafasi nzuri zaidi ni yule ambaye nchi nzima itaamua kusimama nyuma yake. Na sisi kama Tanzania tunaamua kusimama na Taifa Stars kuhakikisha kwamba tunaipeleka timu yetu AFCON.
Itakuwa jambo la aibu na ni noma, sema noma na ni noma kama Tanzania itakuwa mashuhuda wa michuano ya AFCON kwenye TV. Ni jambo la aibu kweli kweli. Ni aibu kwa sababu ya hadhi ya taifa letu sasa hivi kwenye michuano ya Afrika. Kuangalia mpira kwenye TV mashindano yakiwa yanachezwa ni jambo linalouma kweli kweli, ndugu zangu. Ahmed ana experience hiyo. Kaiangalia CAF mpaka hatua ya fainali kwenye TV. Kwa hiyo namuelewa anaposema ni noma kuangalia mashindano kwenye TV, si ndio bwana? Ni kweli. Kwa hiyo tumuelewe, na hapa Watanzania tushikamane. Taifa letu limepiga hatua, ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi wachezaji wetu wanatazamwa sana, ligi yetu inafuatiliwa sana. Itakuwa jambo la aibu AFCON inafika mashindano makubwa ya Afrika, alafu taifa kubwa la kimpira namba 5 halipo kwenye hayo mashindano. Sasa hii aibu sio ya Karia peke yake, sio ya Kidao peke yake, sio ya Ndimbo peke yake. Hii ni aibu ya Watanzania wote kwamba tumeshindwa kulipambania taifa letu liende AFCON. Sasa kila mmoja hapa play part yake. Kila mmoja acheze kadi yake vizuri. Sisi tuko hapa kuleta hamasa na kuwaomba viongozi wahakikishe tunapata tiketi za kutosha, Watanzania waje uwanjani. Na nyie mashabiki, play part yenu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa, tusimame nyuma ya timu yetu, tuhakikishe tunapata matokeo mazuri. Namaliza kwa kuwaambia hii haijaisha mpaka iishe.
Iishe.
Inawezekana inshallah.
Inshallah.
Asante.
Ni nyakati nyingine kidogo ngumu kwa sababu lazima kupambana ili kuwa na uhakika, lakini pia ni nyakati nzuri kwa sababu nia imeonyeshwa na wachezaji wetu, na kama haitoshi sisi wenyewe wa Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na kocha Adel, lakini kama haitoshi kutoa support ya kutosha kwenye kikosi chetu, kwenda kuunga mkono jitihada binafsi ambazo zinafanywa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kuna wachezaji wa kaliba tofauti ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nimefurahi Sopu ameitwa. Sopu yupo? Hujafurahi?
Furahi nimemuona Tanga.
Sawa. Tuiunge mkono timu yetu ya taifa. I hope inawezekana kulikamilisha hili jambo mbele ya Niger. Tuachane kwanza na zile hesabu za tukiwaki, tushinde hii mechi nje ya uwanja, alafu na wao wachezaji wetu watusaidie kuishinda mechi ndani ya uwanja.